Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, mambo vipi? Siku ya leo ni siku nyingine, tunakuja kivingine kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida. Nitetee Foundation ni taasisi ambayo inakuletea yale mengi yanayojiri kwenye meza zake ili tuweze kusaidiana jinsi ya kuyatatua. Leo niko na mgonjwa ambaye kiukweli hata mimi sinaga kinyaa, lakini ilifika mahali nikashindwa kabisa kuvumilia. Kwa hiyo mgonjwa huyu tulipompata tulimpeleka taasisi ya The Desk and Chair Foundation, manake alikuwa ni mgonjwa ambaye usingeweza kumweka hata kwenye media kumwombea msaada, kwa sababu kidonda alichokuwa nacho kilikuwa ni kidonda cha ajabu. Sijui amewezaje kupona, mimi na wewe hatujui. Yuko nje ananisubiri, nitakwenda kuongea naye muda si mrefu. Lakini kwa sasa ninatamani niongee na wewe juu ya bidhaa zetu za Nifo Herbal Food na Nifo Beauty Product. Leo hapa mezani nina bidhaa chache. Na sabuni ya matunda, nina gel ambayo ni kwa ajili ya watu wenye chunusi, lakini nina mafuta ya avocado na mlonge, nina unga wa matunda na nina chai yetu. Kwanza kabisa niwashukuru wale wadau wetu mbalimbali walioko nje ya nchi, walioko Tanzania pia, jinsi ambavyo wamekuwa wakitumia bidhaa zetu na zinafanya vizuri sana. Ninatamani niongee kwanza na simu na mdau wetu mmoja ambaye ni mtoto wa Kiislamu, hawezi kukubali kuonekana sura yake. Kwa hiyo nilipomuomba je afanye ushuhuda na wengine waweze kujua, akanambia pia mume wake amruhusu. Nimekuwa nikikutana na hizo changamoto. Mtu anapona kitu kikubwa lakini anakwambia mimi natamani niseme kilichotokea kwenye mwili wangu kupitia bidhaa zako, lakini sitaki tu kuonekana. Kwa hiyo nitaongea naye alafu nitarudi. Wakati ninakwenda kuongea na mteja wangu, lakini kule Oman pia ninawashukuru sana Mabela kule nimepata wakala ambaye atakuwa anawaletea bidhaa zangu. Bidhaa zangu zitakuwa zinapatikana kwake, na hata ninavyoongea sasa tayari bidhaa ziko mezani kwake, ambaye namba yake ya simu ni plus, inaanza na jumlisha, ni kwa sababu sijuagi namba zinaanzia wapi. Kwa hiyo unaanza na jumlisha 968 951 241 17. Plus 968 951 241 17. Kule Oman mnapata bidhaa zetu kwake, kwa sababu kwa kutuma bidhaa moja moja gharama inakuwa ni kubwa, usumbufu ni mwingi, pia inachelewa. Lakini kwake unapata muda wowote unachokitaka cha kwetu chochote unakipata kutoka kwake. Basi mpigie simu ili aweze kukupa bidhaa yetu popote ulipo kule Oman, kama uko Oman, uko Muscat, lakini pia kama uko Dubai, kutuma kutoka Oman ni rahisi kuliko kutuma kutoka Tanzania. Basi ninakwenda kuongea na mteja wangu.
Halo, daktari.
Hey, mdogo wangu habari?
Mambo daktari, mambo.
Umeamkaje leo mami?
Salama, habari za kwako?
Nzuri. Usitaje jina lako mama, nisije ukapewa talaka bure, mimi sina pa kukuweka.
Sawa.
Nimefurahi kuongea na wewe.
Nashukuru sana sana.
Kwanza ninashukuru sana jinsi ambavyo umeniambia unaendelea vizuri, hauamini kilichotokea. Kwa nikasema hamna, huyu natamani kumrekodi. Lakini ndio hivyo, hajati habibti amruhusiwi kuonekana onekana.
Sawa sawa, ni kweli kabisa, lakini kwa kweli naendelea vizuri.
Hebu niambie tu kidogo ulikuwa na tatizo gani na umetumia nini?
Dawa nimetumia, yaani mimi shida ya kubwa na tumbo, nilikuwa nikisumbuliwa na tumbo. Tumbo ilinisumbua ni ulcer kwa muda mrefu, lakini pia nilikuwa napata, ndio, nilikuwa napata shida ya mtu, wataalamu wanasema ni kitu kama acid reflux, unakuwa kama unaumwa hapa katikati ya yaani, inauma, lakini wanasema sababu ile kuna namna ambavyo misuli inaruhusu asidi kurudi upande wa juu wa tumbo, kwa hiyo inakuwa ina maumivu makali.
Vidonda vya tumbo. Ndio, ehe. Chembe ya moyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimepata hayo maumivu kwa muda mrefu, lakini kipindi ulivyonipa dawa nimetumia,
Mhm. Mm.
nikiwa nakunywa ile dawa napata afueni nzuri na sipati yale, na mimi niliona napata ile afueni, nikawa sasa nafanya ile dawa ya kuchemsha, nafanya inakuwa kama maji yangu, nakunywa kama Naichemsha sasa inakuwa kama maji yangu ya kunywa, yaani nachemsha nyingi, naweka tu kwenye chombo nakuwa nakunywa kama maji.
Mm. Mhm. Unafanyaje? Ikishakuwa imepoa.
Na mimi hata kama ya moto, hata kama imepoa, na kwa hiyo napenda hata kama imepoa naipasha moto kidogo na kunywa ikiwa ina vuguvugu.
Mm.
Kwa hiyo nimetumia kama vile nilikuwa nikiagiza, kisha naagiza, lakini hicho kipindi ambacho sijaagiza ni kwa sababu naona ninaendelea vizuri, sina yale maumivu, naweza kula vyakula vyangu kawaida.
Ehe. Mm. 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 Ambavyo ulikuwa huli.
Yaani kimfano nilikuwa najipa masharti ya kula vitu ambavyo kila nasikia tumbo linauma.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nakula ndio nakula siku nakula maharage, nakula majani, kumeng'enya, kuweka pilipili kidogo nakula.
Eh.
Lakini sipati hiyo changamoto. Sababu lakini nilikuwa na pia kunywa chai ya rangi kwa sababu ilikuwa pia inanisababisha nisije yaka maumivu au napata heartburn kiungulia, lakini hapana, sasa hivi naendelea vizuri.
Mm. Da, nimefurahi sana mami. Ni shida gani ulikuwa unaipata wakati ule mwanzo?
Namshukuru Mungu, sijaona.
Ulikuwa unapata shida gani tofauti na sasa wakati una hiyo shida ya uric acid na ulikuwa unaumwa vidonda sana, ulikuwa unapata changamoto gani?
Changamoto ni kwamba kwa sababu ile inakuwa ni kama gesi inakuwa imejaa, kwa hiyo unashindwa kula.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikitaka kula na kwa sababu na maumivu naona kama nitaendelea kuumia, kwa hiyo nilikuwa naacha kula.
Mm. Du, pole. Na sasa ulikuwa na bebi mdogo na ukiacha kula unapataje sa maziwa jamani?
Hiyo ndio maana ilikuwa changamoto, nilikuwa naona hiyo kama nikiacha kula na maziwa yanapungua na sasa ni mchana.
Kitu kingine, kitu kingine.
Kwa hiyo nikaanza ndio,
Unajua mtu anayekunywa hii chai alafu akawa ananyonyesha inamlinda pia mtoto.
ndio,
Vipi mtoto wako?
ndio. Nashukuru Mungu anaendelea vizuri, afya yake ni nzuri tu.
Mm. Mm. Mi nilimuona kibonge cha maana.
Hana tatizo. Nashukuru, nashukuru sana.
Yaani nimefurahi.
Hivyo ulimuona, nashukuru na mimi nimefurahi pia, umetuletea zawadi, asante, tumefurahi sana sana sana.
Mm.
Lakini nashukuru kwa sababu kwa kweli nilitoka nimetumia dawa, naendelea vizuri sana tu, ndio maana naona hata sasa hivi nimetulia.
Mm. Asante tayari wewe najua kila anayekuona utakuwa umekuwa ambasada wangu, balozi.
Ya kweli kabisa kabisa kabisa.
Jamani nashukuru sana sana sana, Mungu akubariki, uendelee hivyo hivyo. Lakini naomba usikae bila chai ndani kwa sababu ukisikia tu dalili za gesi kidogo, we kimbilia kikombe chako cha chai basi.
Sawa dadangu, asante.
Aya, asante mdogo wangu, Mungu akubariki.
Sawa, amina, uwe na siku njema.
Aya. Mtazamaji, nadhani umemsikia, huyu ni mteja wangu, ni binti mrembo ambaye ana watoto wake wawili wazuri. Kwa hiyo alipopata mtoto huyu mdogo akawa yani, wakati mwingine aliniambia hawezi kunyonyesha mtoto vizuri kutokana na kwamba alikuwa anapata uric acid sana na alikuwa anaumwa sana tumbo la vidonda vya tumbo. Kwa hiyo alikuwa hana furaha. Kwa hiyo mimi nilimpa chai nikamwambia siwezi kukwambia 100% kwamba chai itakusaidia, lakini itumie. Nikampa chai, nikampa na uji. Ule uji nikamwambia awe anakunywa mara moja kwa wiki kwa sababu pia ni kibonge kidogo. Lakini sasa anaendelea vizuri, anakuambia alikuwa hawezi kula maharage, anakula maharage, pilipili anakula, dagaa anakula, ndizi anakula. Kwa hiyo anakula kila kitu sasa, na uric acid haimsumbui tena, na ile gesi hapati tena, na sasa hivi amekuwa na furaha. Lakini kikubwa ambacho nimefurahia jinsi ambavyo mtoto wake hapati maradhi yale ya kiutoto. Unajua kuna watoto anazaliwa analia sana usiku mpaka unachanganyikiwa. Lakini ukiwa we mama unakunywa chai, kwa sababu mtoto haruhusiwi kupewa chochote kabla ya miezi 6. Ukiwa we mama unakunywa chai yetu, ukimnyonyesha mtoto wako tayari anapata kinga kutoka kwenye maziwa yako. Kwa hiyo kama wewe ni mzazi, tumia Miracle chai yetu ili mtoto wako aweze kuwa hawezi kupata ma UTI, hawezi kupata magonjwa ambayo ni yale nyemelezi, ile kulia usiku wakati mwingine wanasema ni mchango, japo mimi mchango huwa sijui ni nini. Kwa hiyo ukimnyonyesha huku unakunywa chai yetu, maziwa yako yanakuwa tayari yana ile hebo iko ndani ya mwili wako. Lakini tukija kwenye unga wa matunda hapa, huu unga wa matunda kuna watu wengi sana wameutumia, na wengi walioutumia ni wale ambao wanataka kupunguza mafuta kwenye mwili, kwa sababu watu wanakula kupita kiasi. Ukishakula kupita kiasi na ukanywa hata chai, ukanywa chochote, huwezi kupungua.
Kwa hiyo lazima ule kwa discipline ndio uweze kupungua. Kwa hiyo tunakunywa uji wa matunda asubuhi kikombe kimoja. Ukishakunywa uji wa matunda kikombe kimoja, unakunywa na ile stopa yetu ya kupunguza hamu ya kula. Kichupa ambacho ni stopa, tunakiita stopa lakini kimeandikwa Nifo Herbal Slimming. Hii pia ni mitishamba, ni mlonge, antimisia, mchaichai, minti, ndio viko hapa. Kwa hiyo vilivyochanganywa vimechanganywa kwa kipimo maalum ambavyo ukivitumia kwanza ngozi yako inakuwa nzuri, lakini pia inakulinda na vidonda vya tumbo. Kwa sababu mtu mwenye kilo zaidi ya 100 anapopungua akawa na kilo 70, wengi ngozi zao zinakuwa zinavutika, anakuwa na wrinkles. Kwa hiyo hii inamsaidia ngozi yake inakuwa ngumu, lakini inakusaidia pia hupati vidonda vya tumbo, kwa sababu usipokula inavyotakiwa unaweza ukapata vidonda vya tumbo. Lakini pia inakusaidia unakunywa maji mengi sana. Kwa hiyo unapoitumia hii sio tu kwamba una lose appetite peke yake, hapana. Inakusaidia na maradhi mengine ambayo ni mengi tu kwenye mwili wako. Ipo siku nitaongea na mtaalamu wa dawa asilia ambaye anazijua zaidi ya kuliko hata mimi. Nitaongea naye, atawaelewesha zaidi vitu ambavyo viko kwenye haya majani, viko kwenye haya magome, viko kwenye unga hizi ambazo tunaziweka kwenye hizi chupa. Kwa hiyo hizo ni bidhaa zetu za chakula. Sasa nina sabuni zetu za matunda ambazo kuna ujazo mara mbili. Ujazo huu ni kopo kubwa na ujazo huu ni kopo dogo. Kopo hili linauzwa 20,000, kopo hili linauzwa shilingi 5,000 tu, na kuna kopo saizi ya kati ambalo ni 10,000. Sabuni hii unachota, unaweka kwenye dodoki lako, unaoga mwili mzima kasoro nywele. Mwili mzima. Kwa hiyo kutoka bafuni unatoka ngozi yako imeshine, ina glow, yani unapendeza kwa asilimia kubwa sana. Kama una chunusi, unainawia tu usoni, unaiondoa, unakaa dakika chache ndio unapaka gel. Hii ni gel kwa ajili ya watu wenye ngozi za mafuta. Kwa ajili pia ya watu wenye ngozi za chunusi, wanaume wenye bump unapaka hii. Lakini kama ngozi yako ni ya mafuta na hauna chunusi, kuna watu wenye ngozi za mafuta na hawana chunusi, unanawa na sabuni yako, ukimaliza usiku unapaka mafuta ya avocado na mlonge, unalala. Kwa hiyo asubuhi unapaka mafuta yako unayopaka mengine, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sabuni hizi zina variety. Kuna za watu wenye ngozi kavu, kuna za watu wenye ngozi za mafuta. Kwa hiyo unaponunua unamwambia yule anayekuuzia ngozi yako ikoje ndio ununue. Basi kama una ngozi ya kavu kama ya kwangu, mimi nina ngozi kavu, lakini ngozi yangu namshukuru Mungu ina glow na ina shine kwa sababu ninatumia vitu vya asili. Ninapenda sana vitu vya asili. Ninanawia sabuni yangu hii, nanawia hii, nanawia hii, ndo sabuni ambazo mimi natumia. Lakini daily, iwe ni asubuhi, ni jioni, mafuta yangu napaka haya. Hayo ndio mafuta ninayopaka. Na wakati mwingine kama nikiona sija detox vizuri, sijapata haja kubwa vizuri, nachokifanya ni mafuta haya hapa. Haya mafuta ni mazuri. Ukianywa yana testi ya parachichi. Kwa hiyo mtu yote anaweza akanywa. Ni mafuta mazuri sana. Na pia kama unataka kupungua, usitumie mafuta ya kawaida. Kiki kifuniko kimoja kinatosha kwenye chakula chako. Upo? Yaani nasikia amani, yani nasikia yanavyopita yanashuka tumboni. Kwa hiyo nikinywa hiki kifuniko kimoja mara mbili kwa wiki, nina detox vizuri sana na tumbo langu linakuwa safi na chakula yani kinakuwa nina amani kabisa. Kwa hiyo naweza nikala ka ugali pia, naweza nikala wali, sababu naamini nitakwenda kuviondoa, havitakaa kwenye utumbo wangu mpana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtazamaji wangu, baada ya ushuhuda wa dada ambaye alitumia chai ikamsaidia sana kwenye vidonda vya tumbo, gesi na vingine, nina mrembo wangu hapa. Kwanza nilivyomuona nimepiga kelele. Yaani watu wamenishangaa kwa sababu yaani mpaka na sweat, yaani natoka jasho. Kwa jinsi kwa sababu nimemaliza tu kurekodi, akawa yuko nje, nilivyofunga kipindi changu hapa, nikasikia mlango unagongwa, nilivyofungua kukutana naye uso kwa uso, nimepiga kelele za ajabu. Bidhaa zetu zinafanya kazi nyie watu. Hizi bidhaa ni noma na nusu.
Sana.
Yaani nimekupenda bure. Sitaki kuongea. Naomba useme majina yako, ulikuwaje na umetumia nini kwa muda gani na unaendeleaje. Mimi siwezi kuongea. Naomba uongee mwenyewe.
Jamani, kwa majina naitwa Mary Isaac, ninatokea Nyasaka hapa Mwanza.
Hapa Mwanza.
Nilikuwa nimetokea chunusi, sijui nisemeje, kiasi kwamba nilikuwa nimekata tamaa. Sasa siku moja nadhani nilikuja kule, ukaniambia kwamba njoo uchukue
Ulikuja kituoni kwa watoto. Alikuja kituoni kwa watoto wangu. Alileta msaada na wazazi wake. Nilivyomuona tu nikamwambia, wewe naomba ukitoka hapa uonane na mimi, usiende kulala kabla hujaanza bidhaa zangu. Akaja nikampa sabuni, lakini hakuitumia. Alikuwa anatumia vitu vingine tena. Kwa hiyo baada ya kumaliza vile vitu ndo akaja tena akaniambia sasa naenda kuanza ile sabuni. Akiwa ndo ameharibika zaidi.
uso, nilikuwa nimeharibika zaidi.
Ndo kaenda kuanza. Niambie ehe kawaje?
Ndio ukanipatia sabuni, ukaniambia nenda katumia, usipake kitu chochote usoni. Ndipo nilipochukua ile sabuni. Ndani ya siku 3 niliona mabadiliko, na hapa ninavyoongea nina wiki tokea nimekuja, wiki moja tokea nimekuja pale kwako.
Wiki moja. Yaani nasisimka. Ulivyoanza kutumia ilikuwaje?
Ni wiki. Kwanza nilivyotumia kwa siku ya kwanza nilivyopaka, yani ukipaka kwanza ni uso unakuwa unajivuta kwa sababu usipaki kitu chochote. Kwa siku ya kwanza nilivyo haiwashi ifanyeje, lakini ni vile ulivyosema kwamba usiponawa vizuri unasikia kama inakunguza. Ya hicho kitu kilinitokea, lakini kweli ukienda ukinawa vizuri huisikii hiyo hali. Yaani na ujikubali kwamba hata kama ngozi imejivuta, tembea barabarani usipake kitu chochote, tembea vile vile.
Kwa sababu mafuta yanayozalishwa kwenye ngozi yako yanatosha kulinda afya ya ngozi yako.
Nilifanya hivyo kabisa.
Ehe, baada ya siku tatu ikawaje? Ukamwambia nani alikuona wa kwanza kabla yangu?
Baada ya siku 3, wa kwanza kuniona alikuwa ni mama yangu na kuna marafiki zangu walikuwa watatu, walikuja pale nyumbani kunitembelea. Baada ya kuniona akasema, wewe umepaka nini? Ndio nikamwambia nilienda kwa Flora kama amenipatia sabuni na hivi ninavyoongea na siku ya 3. Hawakuamini. Wakaniambia tunaomba tuione hiyo sabuni. Nikaa nimeonyesha na walisema watakuja. Nikaa nimeonyesha, akasema tena walitaka kwamba tuchotee, nikakataa, nikasema hapana, siwezi nikachotea.
Kisabuni chenyewe kidogo hivi kimeshaanza na kuisha.
Licha ya hivyo hata kama ingekuwa ni kubwa isingewapa.
Hey, ehe.
Ningewaambia kwamba nendeni awaone, ajue kwanza kuangalia uso wako unatakiwa upewe sabuni kweli ni hii au ni nyingine. Kitu nilivyowaambia. Wakasema basi sawa. Niliwanyima sikuwapa kwa kweli. Nilisema nendeni mkamuone yule dada atawasaidia. Madam, sina cha kukupa zaidi. Yaani nashukuru.
Yaani jamani, hivi ulikuwa unapiga picha kweli?
Nilikata tamaa, nilikata tamaa. Nilikuwa na picha ni ndio hizo hapo unazoziona hizo ngapi 4 ndio nilipiga hizo, sikupiga tena picha tokea. Kwa sababu kila nikijipiga picha najua mimi nimekuwaje, alafu kukutana na watu, wewe mbona umebadilika umekuwa hivyo? Kwa
Chunusi zimekusumbua miaka mingapi?
nilikuwa na miezi 6 tokea zimeanza.
Tangu zimekuanza.
Nasumbuka, mnaenda hospitali wananipa mara tube unapaka. Unarudi unambia mbona haijaondoa, basi badilisha, chukua hii unapaka, manjano unapaka. Nikatoka hapo nikaenda Boston.
Aha, usiseme ni wapi. Usipataje, usipataje, usipataje.
Nisipata. Okay. Nilienda kuna sehemu wakawa na wanafanya sijui ndo kuzitumbua kitu kama hicho.
Ehe, ukaenda ehe ikawaje? Hiyo ndio ilikupa alama. Lakini hata alama zimepungua.
Zimepungua, zimepungua kote nilikuwa nimekuwa mweusi.
Na ulikuwa na rangi kama ramani ya Tanzania. Yaani unamuona mikono yako ilivyo mizuri. Ulikuwa tamani ngozi ihame hapa ihamie usoni, alafu ya usoni ihamie hapa.
Sana. Ndio nilivyokuwa natamani. Yaani nilishindwa, nilikata tamaa nikasema basi.
Unawaambia nini wadada ambao wamekata tamaa kabisa na chunusi na sura zao, wameshaona kwamba hakuna tena, Mungu asaidie basi?
Ninachoambia wasikate tamaa, waje kwa Madam Flora, atawatibu na ana sabuni nzuri. Ndani ya siku 3 tu unakuwa umepona. Nilikata tamaa lakini nimeamini kwako wewe
Sasa leo ni dozi inaendelea. So unajua daktari anakupa dozi hii, ukishafika kiasi hiki anakuongezea dozi nyingine ya kumaliza tatizo. Sasa hivi endelea kunawia sabuni yako kama kawaida. Halafu naomba utatumia gel. Hii ni gel ambayo unavyotakiwa kuitumia hii. Usiende ukachota nyingi ukasiriba usoni. Yaani unagusa tu pap, hii ukigusa mikono ikiloana tu unapitisha ili kufanya ngozi yako iwe na nuru na inyooke. Sawa mama? Kwa hiyo baada tena ya siku 7 naomba uje tena.
Tarudi.
Nikuone tena niendelee kufurahi.
Tarudi.
Jamani watazamaji wetu, huyu ni mrembo wangu. Nilivyomuona nilishtuka, yani nilishtuka nikasema huku duniani kuna chunusi. Na chunusi ni zilikuwa ni hapa mpaka hapa tu, zilikuwa zimeshatisha kwenye mwili wake. Kwa hiyo nilichofanya nilimpa sabuni hiyo ambayo ameitumia leo, amekuja na matumaini, ana furaha zote kama mnavyomuona, na ninamuongezea dozi nyingine ili sasa akaondoe tatizo, uso wake ukafanane na mikono yake.
Sana, sana. Na mikono.
Mnaona mikono yake ilivyo mizuri? Nataka uso wake ufanane hivi na utafanana hivi. Kwa hiyo sina la ziada. Ninatamani wewe unayenitizama, kama una chunusi, ngozi yako ni ya mafuta, una chunusi, nitumie picha yako kwenye namba 0677 555550. Nitumie picha yako unavyoonekana. Nitakwambia utumie sabuni gani kwenye sabuni hizi unazoziona hapa mezani hizi. Nitakwambia ni ipi utumie baada ya kunitumia picha yako. Asante sana mami, msalimie sana mama, mwambie nampenda na aje anisalimie. Sawa mami, eh? Shukran. Basi tukutane kwenye mengi mengine. Lakini kabla hatujaondoka hapa, nina mrembo mwingine ambaye ni mwanachuo ambaye na yeye alikuwa na chunusi sana na amepona. Nitaongea naye dakika angalau 3 au 5 na wewe uweze kumuona kilichotokea kwenye uso wake.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Okay, tunamalizia malizia kipindi chetu cha Nitetee ndani ya Nitetee Foundation ambacho leo tunaongelea urembo na utanashati. Na leo nimeongea na watu ambao wamepona ngozi zao. Hapa mbele yangu nina mwanafunzi wangu wa Nifo Beauty College ambaye amesoma nywele, na baada ya kusoma nywele kuna ofa tumempa ambayo ataisema yeye mwenyewe. Mtoto huyu alipokuja kwetu alikuwa na chunusi za kupindukia. Sema za kupindukia.
Za kupindukia.
Haya, tuambie majina yako, umesoma nini na ulikuwaje? Na baada ya kupewa dawa na sabuni na mama yako mimi, imetokea nini? Majina yako kwanza na unachosoma.
Kwa majina naitwa Juliana Maganga, ni mwanafunzi wa chuo cha urembo Nifo Beauty College. Nilikuja kusomea nywele sababu nilikuwa napenda sana. Nilikuwa yani hata kushika nywele nilikuwa sijui. Nilikuja hapa nilijifunza kwa bidii zote. Hatimaye Mungu amenisaidia nimefanya vizuri, na kwa sasa namshukuru sana mamangu Mami Dr. Flora kwa kunipa ofa ya kusoma makeup. Kiukweli namshukuru sana.
Kwa nini nimekupa ofa ya kusoma makeup?
Kwa sababu nilikuwa na juhudi sana kujituma na kuweza kufanya vizuri darasani.
Na ulikuwa nani?
Nilikuwa
Ulikuwa best nini mama?
the best student
Ambaye ulifanya vizuri kuliko wanafunzi wote.
Ndio.
Jamani, huyu mtoto sijui hivi wewe, hebu nieleze historia yako kidogo alafu niwaambie.
Mimi nakumbuka mwaka jana nilikuwa nauza magazeti kwa mama tu hapa pa Mwanza pale maeneo ya samaki samaki. Kuna mbaba alikuwa jirani yetu dukani, nilikuwa mshika kama anko wangu. Baada ya kuona matatizo, anaitwa James Maro, anko wangu namuita Uncle James.
Anaitwa nani?
Nilikuwa nauza magazeti. Sasa nilipoona maneno yule mama, nilikuwa tuna kuvumilia, nilikuwa namsaidia mamangu kutafuta hela.
Mamako mzazi.
Mamangu mzazi. Sasa nilivyoona hivyo nikaona maana mama alikuwa ananipelekesha sana sababu umri wangu ulikuwa ni mdogo. Ndio nikaona niongee na yule anko wangu alikuwa jirani dukani anisaidie. Baada ya kumuelezea shida zangu, akaja kuongea na mama yangu hapa. Ndio nashukuru mpaka sasa niko hapa. Bila yeye nisingefika hapa na nisingeweza kutimiza ndoto yangu.
Jamani, naomba nimuongelee kidogo huyu binti. Mimi James tumekuwa pamoja. Yaani tumekuwa pamoja hapa Mwanza tu wakati tunaanza kutafuta nikiwa bado mdogo, na James pia alikuwa ni kijana, alikuwa ameajiriwa. Mimi nilikuwa nimeajiriwa kwenye saluni ya dadake, na yeye pia alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni zao hizo hizo. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa nyumba moja, nilikuwa ni mimi, kuna huyo James ambaye sasa hivi ana biashara zake, kuna Godbless Lema ambaye alikuwa mbunge wa Chadema Arusha, kuna Richard ambaye yeye ana biashara zake pia, ana mabasi yake yameandikwa Criss Cross, lakini pia tulikuwa na Anthony, wengi wanapenda kumuita Tony. Tony ambaye alikuwa manager wa Villa, lakini pia na yeye ana biashara zake. Kwa hiyo wale wote tulikuwa tunaishi kwenye ile nyumba, yani naweza nikasema Mungu alitunyoshea mkono wote, hakuna hata mmoja ambaye anakosa kubadilisha mlo, anakosa kumsaidia mtu. Kwa hiyo tumekuwa na moyo mkubwa sana wa kusaidia. Kama James ndo alinikutanisha na huyu binti, akaniambia, dadangu, naomba tumsaidie, tunaitana Jombi, mjomba. Kwa hiyo ile mjomba tunaifupisha tunaita Jombi. Na hiyo tumeitengeneza kutoka kwa watoto wa dadake ya Jacqueline ambao baba yao anaitwa Mzee Marwa. Kwa hiyo yule dada yake ndo alikuwa kama mama yetu sisi. Mimi nilikuwa nafanya kazi Kristo Saloon na nilikuwa ninaishi kwenye nyumba ambayo tulikuwa tumepangishiwa yani. Kwa hiyo huyu kaka yangu James alivyonikutanisha na huyu mrembo, akaniambia huyu msichana ana bidii sana, lakini naona kama anapoteza ndoto zake kwa sababu kazi anayoifanya hapa sio kazi ambayo inaendana naye. Kwanza ni mtoto mdogo. Kwa hiyo nikamwambia hamna shida, tumchangie basi James. James tukachanga mimi na James, tukamleta darasani. James akanunua vifaa, mimi nikachangia upande wa ada, akaingia darasani. Akaanza kusoma nywele. Nywele hapa kwetu wanasoma miezi 3 tu. Kwa hiyo baada ya miezi 3 mtoto anafanya vizuri, anasuka yebo yebo, anaweka dawa vizuri, anasuka nywele kama alizosuka kichwani. Hizo nani amekusuka?
Wanafunzi wenzangu na kutengeneza pia.
Lakini unasuka zaidi ya hizo na kuzitengeneza pia.
Ndio.
Anatengeneza hizo dread na anakupachika kichwani. Yaani mimi ninapenda nimpongeze, na amekuwa the best student kwenye chuo chetu cha Nifo Beauty College kwa mwaka 2020. Huyu ndo amekuwa the best. Kwa hiyo ameuchukulia ule msaada tuliomfanyia na yeye akaupokea vizuri, amekwenda nao vizuri na ametufurahisha. Kwa hiyo tumeamua sasa tumweke tena kwenye darasa la makeup ili akitoka hapa sasa anakuwa ni cream, yani ni kisu. Kwa hiyo wewe unayetaka mfanyakazi mzuri ambaye una uhakika utamlipa shilingi 500,000, nakupa huyu binti. Baada ya miezi 4 nipigie simu, nitakupa huyu binti, atafanya field kwako ya mwezi mmoja bure. Baada ya huo mwezi mmoja tutaingia mkataba wa wewe umwajiri, lakini usimlipe chini ya shilingi 500,000. Kwa sababu hiyo 500,000 huyu anakuzalishia ndani ya wiki moja au ndani ya siku 3. Uongo? Kwa sababu hizo nywele zinasuka shilingi ngapi?
Kweli.
Si ni 200,000?
Ndio.
Unaweza kusuka mtu mmoja siku moja, lakini kuzitengeneza unatengeneza labda za kichwa kimoja siku 3.
Ndio.
Kwa hiyo siku 3 kwa wiki unatengeneza vichwa viwili.
Ndio.
Kwa hiyo hujatengeneza 600,000 kwa wiki, si ndio?
Nywele ndefu sana. Yeah.
Kwa hiyo kukulipa 500,000 ni easily, si ndio eh?
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo unawaambia nini wasichana wenzio ambao hawajui uzuri wa hizi sabuni?
Nilikuwa na washauri tu kwamba sana wenzangu, yaani urembo ni mzuri, sababu hata kama mfano mimi kwa tumia sabuni pia ni nzuri, imenifanya kuwa na ngozi natural, ni laini.
Ulikuwa unatumia bado unatumia?
Sasa hivi mpaka sasa hivi naendelea kutumia,
Unatumiaje niambie?
yaani kabla ya kuoga na mpaka usoni, nakaa kama dakika moja, natoa, naenda kuoga, naenda kulala, haupaki kitu chochote zaidi ya hii hapa.
Ndio hiyo tunatumia.
Ndio.
Endelea kuitumia bado mpaka hivyo rashes vilivyobaki vidogo vidogo vikiisha kabisa ndo nitakupa kitu kingine. Kwa sababu si unaona hupauki.
Ndio.
Na hupauki kwa sababu ngozi yako inazalisha mafuta mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo yale mafuta yanayozalishwa kutoka kwenye ngozi yako yanatosha kabisa kulinda nini? Afya ya ngozi yako.
Ndio.
Sawa mama?
Ndio.
Ninawashukuru sana. Kama una chunusi usione umekata tamaa kwamba ndio umekuwa mbaya. Lakini pia kama una mafuta mengi kwenye ngozi yako ya uso, acha kupaka kila kitu. Tafuta sabuni nzuri, nawa, baki na uso wako. Utaona yatakayotokea, kwa sababu huwezi tena kuchukua mafuta ukapaka juu ya mafuta. Yale yanayozalishwa kutoka kwenye ngozi yako yanajitosheleza kabisa. Majina yako ni nani tena?
Kwa majina naitwa Juliana Maganga. Nipo chuo cha urembo Nifo Beauty College, sasa hivi niko kozi ya makeup.
Unawaambia nini wasichana ambao wamekata tamaa, wamesoma, hawajafanya vizuri darasani na wako nyumbani tu? Unawaambia nini kuhusiana na chuo chetu?
Nilikuwa na washauri kwamba wasichana wenzangu msikate tamaa. Mfano hichi chuo chetu, hata kama mtu unakuja haujui kushika nywele, kuchonga wanja, lakini ukifanya kitu kwa nia lazima utaweza na utafanikiwa.
Haya, nani amekupaka wanja?
Amenipaka Doro, mwanafunzi mwenzangu wa makeup.
Wewe una muda gani darasani? Una siku ya pili leo.
Ndio.
Kwa hiyo bado hujaanza kuweza kupaka wanja vizuri kama hivyo?
Nimeshaanza, nilianza jana.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza kupaka makeup?
Eh.
Unaweza kupaka wanja vizuri?
Simple makeup na wanja natengeneza, lipstick natengeneza vizuri.
Unaweza. Kweli? Haya, kampake mmoja umlete nimuone.
Ah.
Okay, basi mtazamaji, tuishie hapo kwa siku ya leo. Ninaendelea kufurahia kazi ambazo nafanya na mikono yangu. Naendelea kufurahia kazi ambazo watoto wangu wanafanya, na ninatamani waende wakawe kama mimi huko wanakoenda. Natamani wakapande wafike hapa nilipo. Mara nyingi nakaa nao nawafundisha ujanja wa kutafuta hela. Yaani ukinikuta nimekaa na hawa watoto, hautoamini ninavyowafundisha. Yaani nawafundisha ujanja wa kutafuta. Akisikia msiba, awe wa kwanza kwenda msibani. Atatengeneza mashada, atashauri sijui chochote pale. Yaani hata kuwafanyia makeup waliofiwa, si mnawafanyia?
Ndio.
Sasa, asante sana. Mimi Dr. Flora Lauwo, asante Seba Junior kwa kazi nzuri ambayo tunaendelea kuifanya.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.